Moja ya jambo ambalo linasumbua sana Afrika, Waafrika wengi sana hawaamini akili zao. Wazazi wetu wakatuonyesha kuwa sisi hatuwezi kufanya kitu chochote kile. Wakatulazimisha na wakatufosi twende shule. Na walikuwa wakiamini kuwa shule ndiyo mkombozi wa maisha yetu. Wakatuonyesha kuwa ili tuweze kufanikiwa inabidi tusome. Na watu wengi sana wakasoma, wakamaliza chuo kikuu na wakashindwa kufanikiwa. Hakuna mafanikio yoyote yale ambayo wameyapata baada ya kumaliza shule. Na sio kwamba nasema hivi kwamba usisome, hapana. Lakini ninachotaka mimi ubadilishe fikra zako na fahamu zako. Uanze kuamini kuwa shuleni unahitaji uende ukasome ili uongeze fikra na fahamu zako. Lakini ili ufanikiwe ni lazima utumie akili yako. Yaani leo nimekwambia hivi kuwa kusoma nenda kasome ili uongezee uwezo wa akili yako. Ili uweze kufanikiwa inabidi utumie akili yako. Kwa hiyo kama utasoma lakini ukashindwa kutumia akili yako, hautaweza kufanikiwa kwenye maisha yako. Ndio maana leo hii tuna wasomi wengi mizigo ambao hawawezi kuleta majibu kwenye jamii. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kutumia akili zao. Kwa hiyo ukitumia akili yako kuna mabadiliko ambayo yatatokea kwenye maisha yako. Wazazi wetu wakawa wanatuforce, mwanangu soma, elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini wakasahau kutuambia kuwa tukitumia akili tunaweza tukafanikiwa kwenye maisha yetu. Ndio maana kuna watu wengine hawajasoma lakini wamefanikiwa kwenye maisha yao, ni kwa sababu wameamua kutumia akili zao.